Katika jina la Yesu, kila nguvu inayotenda kazi kwenye anga la Vikindu, kwenye ardhi ya Vikindu, ninainyamazisha kimya kuanzia sasa. Iwe ni majumbani, iwe ni kwenye barabara, ninasambaza malaika, ninasambaza moto, ninasambaza malaika, malaika wa Mungu wakatembee kila eneo. Leo hii Bwana, achilia neema yako, achilia nguvu zako katika jina la Yesu Kristo ali hai. Sema amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekanyaga kwenye ardhi hii. Unaweza ukachukua nafasi yako ukaketi mahali pale ulipo. Lakini nipende kuchukua nafasi kwa kumshukuru baba yangu Bishop Joel Kibuti ambaye yuko hapa Vikindu katika kanisa la PAC Hema la Urejesho Vikindu. Sema amen. Na jioni ya leo tupo kwa ajili ya kurejesha maisha ya watu. Leo tupo kwa ajili ya kurejesha roho za watu. Mwambie jirani yako leo utarejea. Mtikise sikute kuwa labda ni mzimu au ni msukule. Hebu mtikise kama anatikisika. Mwambie na wewe ni mtu au ni msukule hapa. Haleluya. Lakini pia nimefurahi kumwona Batilda Mahundi pamoja na Pastor Naiman Salingo, viongozi wa huduma ya kuwaleta watu kwa Yesu. Nimefurahi kuwaona Pastor msaidizi Chaba na watumishi wengine wote ambao mmeweza kufika mahali hapa. Lakini pia na furaha kubwa pia kuwepo na Pastor Nation, ni mchungaji msaidizi pale Lalaboma kwenye huduma ya Sauti ya Simba wa kabila la Yuda. Lakini pia nimeambatana na mtumishi wa Mungu Anderson, pia nipo naye. Nadhani anachukua video live sasa hivi, yuko pale. Punga mkono kidogo hapo hapo ulipo. Yuko live kabisa. Lakini pia unaweza ukaingia kwa mtandao wa Facebook ukanipata kwa Apostle Kimonje. Ukienda YouTube unaandika Apostle Kimonje pia. Tuko live sasa hivi mahali popote pale ulipo. Na hata kama pale pale unapotuangalia kwenye mtandao, amini kwamba Mungu atakutendea jambo jioni ya leo. Haleluya. Ninataka tuende kwa moja kwenye neno la Mungu saa hii na wakati huu. Ninataka nifundishe mambo matatu yatakayoweza kukusaidia katika dunia ambayo tunaishi, ambayo hayo mambo matatu yamekuwa tatizo kwa watu wengi kuweza kuyatenda, na kama wangeweza kuyatenda basi maisha yao yangeweza kuwa salama zaidi. Lakini kwa sababu watu wengi wamekataa kuyatenda mambo haya matatu, wanajikuta wanaingia kwenye matatizo. Nitaanza kuongelea jambo la kwanza, linasema kutoka. Mabega yako kutoka. Ninataka nihubiri jioni ya leo, lakini yako maarifa ambayo yatakuingia kwenye maisha yako. Ndani ya kutoka ndipo kwenye siri ya mafanikio ya maisha yako, kuanzia ya kiroho mpaka kimwili. Kama hauna moyo wa kuweza kuamua kutoka, hauwezi kuona baraka ama maisha ya Mungu ndani yako. Biblia inaniambia palikuwa na mwanamke mmoja aliyetokwa damu miaka 12. Biblia inasema alienda kwa waganga, alienda kwa matabibu, alienda kwa kila aina ya watu akitafuta kupona, lakini hakupata msaada. Lakini siku moja Yesu akawa anapita kwenye makutano, tena anapita eneo la mbali kabisa. Yule mwanamke alipokaa nyumbani mwake akagundua ya kwamba Yesu anapita. Aliyakuwa nimetafuta uponyaji nimekosa, lakini kwa sababu Yesu anapita na Yesu hana taarifa na mimi, Yesu hana shughuli na mimi, Yesu hana haja na mimi, lakini mimi nina jambo ninalihitaji kwenye ndani ya maisha ya Yesu. Akasema acha nitoke niliguse pindo la Yesu ili mimi nipate kupona. Yule mwanamke, Biblia inasema katikati ya makutano, na miaka ile Kiyahudi ilikuwa watu wanaotoka damu ama wakoma hawafai, wanaitwa ni watu najisi, hawataki kushirikiana na jamii. Lakini huyu mwanamke akasema leo mimi acha liwalo na liwe, acha likatokea litokee, lakini hebu ngoja leo nitoke na nimfuate Yesu mahali alipo. Biblia inasema alipoenda katikati ya makutano akajipenyeza pale. Yule mwanamke akamgusa Yesu. Alafu Yesu akageuka akamwambia Petro, kuna mtu amenigusa. Petro akamwambia, brother, you are crazy. Nadhani unaanza kuchanganyikiwa.
Makutano ni mengi sana na watu ni wengi sana, ni nani aliyekugusa? Yesu akasema iko nguvu imenitoka kwa sababu kuna mtu amenigusa. Ngoja nikwambie, huyu mwanamke alipokea uponyaji kwa sababu aliamua kutoka eneo alilokuwepo na kwenda eneo ambalo Yesu yupo. Kama huwezi kukubali kutoka, ni ngumu kukutana na muujiza wako. Kama huwezi kutoka, ni ngumu kukutana na mume wako. Kama huwezi kutoka, ni ngumu kukutana na uchumi wako. Kama huwezi kutoka, ni ngumu kukutana na Injili. Yaani lazima ndani yako uwe na moyo wa kuamua kutoka. Na Yesu pia kuna kitu kilitoka. Mwambie jirani yako kuna kitu kilitoka. Ndani ya Yesu kulitoka nguvu, ndio mwanamke akapona. Sasa maana yangu ni kwamba watu wengi wa leo wanakwama kwa sababu hawakubali kutoka. Hawakubali kutoka kwenye madeni walionayo, hawakubali kutoka kwenye maisha ya ombaomba, wamerizika na maisha yao. Hawakubali kutoka kwenye maisha ya kwenda kwa waganga, hawakubali kutoka kwenye maisha ya kutegemea umalaya ndio walipe kodi, ndio wale wameamua kukataa kutoka. Lakini ngoja nikwambie habari njema jioni ya leo. Unapoamua kutoka, liko jambo Mungu atasababisha kwenye maisha yako. Liko jambo Mungu atasababisha kwenye maisha yako. Liko jambo lazima litatokea kwako kwa jina la Yesu. Kinanda hicho punguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12. Kitabu kile Mwanzo, nitasoma sura ya 12. Kama utakuwa na mtu msomaji wa chapchap atakuwa ananisaidia. Mwanzo 12 anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika kutoka ndio kuna siri. Inaweza ikawa leo unateseka kwa sababu haujaamua kutoka. Unasema ngoja tu nibaki na hii dini yangu, hata kama sioni matokeo, hata kama sioni msaada, ninaenda ninaswali sana, ninaenda ninasoma dua sana, ninaenda ninaombewa sana, ninaenda kwa wachungaji wa kila aina, ninaenda kwa paroko, lakini kwa sababu hujaamua kutoka, bado umeng'ang'ania hiyo dini yako, bado umeng'ang'ania maisha yako, ndio maana na wewe unabaki hapo hapo ulipo. Lakini jioni ya leo unapoweka nia moyoni mwako ya kwamba sasa nimeamua kutoka, nimeamua kutoka kwenye kukataliwa, nimeamua kutoka kwenye kulia, nimeamua kutoka kwenye kuachwa, nimeamua kutoka kwenye huzuni, nimeamua kutoka kwenye malalamiko, nimeamua kutoka kwenye masimango, nimeamua kutoka kwenye kujidharau. Nasema Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Nasema Jehova atakuja kwenye maisha yako na kukupeleka level ya juu. Hebu sema fire. Si kama una watu wanaelewa hapa. Huenda leo usingetoka ulipokuwa, usingekutana na mimi hapa. Leo usingetoka ulipokuwa, usingeuona mkutano. Usingetoka ulipokuwa, usingemuona Anko Mchina. Lakini kwa sababu umeamua kutoka, unakutana na watu wengine. Ngoja nikwambie jioni ya leo, inabidi ubebe moyo wa kutoka. Maumivu useme sasa basi, kulia sasa basi, mateso sasa basi, oh, kuonewa sasa basi. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka kwenye nyumba ya baba yako, toka kwenye nyumba ya mama yako, na uende mahali nitakuonesha, alafu nitakufanya kuwa taifa na nitakubariki kwa jina la Yesu. Leo kuna watu Mungu anawataka watoke kwenye maisha walionayo, watoke kwenye huzuni walizonazo, watoke kwenye shida walionayo, watoke, watoke. Hebu sema natoka. Tatizo ni kwamba unadhani ukitoka utakufa. Hautakufa mwanangu.
Mwingine anasema nikitoka hapa ambapo ninasaidiwa sitaweza kusimama mwenyewe. Ngoja nikwambie, iko siri kwenye kutoka. Hata kama wako watu wanakusaidia, hauna kazi, hauna biashara, lakini mateso yamezidi, ukasema ninaamua kutoka, nasema Mungu atakutolea mlango. Yeye hatakuacha kwa jina la Yesu. Yeye hatakupungukia kwa jina la Yesu. Yeye hatakusahau kwa jina la Yesu. Leo ninatangaza utoke kwenye vilinge vya waganga, utoke kwenye kuamini irizi, utoke kwenye ibada ya sanamu, utoke kwenye machafuko, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye taabu, utoke kwenye shida. Hebu sema natoka. Unakataa kutoka mpaka unafanana na mazingira. Kuna watu wamefika mahali wanafanana na guest house. Yaani ukimwona tu unajua guest house hii hapa. Macho yake yamekaa ki guest house. Muondoko wake umekaa ki lodge lodge. Mimi nataka nikwambie leo unaweza kutoka kwa jina la Yesu. Amua kuamua tu kutoka. Sema nataka nitoke. Nataka nitoke niende somewhere. Alafu Mungu atakutana na wewe njiani. Mungu atakutana na wewe barabarani. Mungu atakutana na wewe somewhere. Alafu atakuinua mwanangu. Atakubariki katika jina la Yesu. Hebu sema natoka. Kataa kubaki hapo hapo. Tabia ya shetani ni kutokuona watu wanatoka kwenda eneo lingine. Hahitaji kuona. Ngoja nikwambie, siri ya kutoka ni siri ya kuongezeka. Unapopiga hatua ya kwanza, ya pili, ni vitu vinavyoongezeka. Kwa kadri ambavyo unaweza kutoka, ndivyo kadri ya ulimwengu wa roho unavyoweza kuanza kuachilia vitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema mimi siwezi kutoka. Yaani waganga ndio baba yangu, ndio mama yangu. Uganga sitoacha. Sitoacha kwenda kwa waganga. Sitoacha kwenda kutambikiwa. Anasema nikitoka itakuwa. Ngoja nikwambie, unaweza ukatoka na ukashangaa maisha yako yanaendelea kama kawaida. Adui ana tabia ya kukuwekea mawazo ya kwamba ukitoka unaweza ukafa, ukitoka unaweza ukapotea, ukitoka hautafika. Mimi nakutangazia jioni ya leo ya kwamba utafika kwa jina la Yesu. Nakutangazia jioni ya leo, hautakufa kwa jina la Yesu, hautakufa kwa jina la Yesu. Utatoka na utaishi, utatoka na utastawi, utatoka na utabarikiwa, utatoka na utasimama tena. Sema amina. Unahitaji kutoka mahali fulani. Ikawa sasa hivi unaumwa, umelogeka mpaka vya kutosha, lakini hautaki kutoka. Unasema ngoja tu nibaki na ugonjwa wangu, lakini kwa walokole ngoja tu nibaki na shida zangu, lakini maombi lakini maombi kumbe anaweza kukusaidia, lakini kwa sababu hautaki kutoka, hautokutana na muujiza. Bartolomayo alipoona Yesu anapita akasema, mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Wakasema, Bartolomayo nyamaza, unampigia mwalimu kelele. Ye Bartolomayo akavua vazi la ombaomba, akasema Yesu nisaidie. Yesu akasema mwacheni huyo anifuate. Bartolomayo akamwambia nimekuja Yesu. Yesu akamwambia unataka nini? Akamwambia nataka kuona. Yesu akamwambia ona, mimi nataka nikwambie, vua vazi hilo, amua kusimama, amua kupiga hatua, amua kusonga mbele. Hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayekushinda, hakuna atakayekunyamazisha. Ninatangaza ikawa hivyo. Sema amina. Amua kutoka leo. Amua kutoka kwenye mawazo ulionayo. Amua kutoka kwenye maisha ulionayo. Kuna maisha zaidi ya kudanga. Kuna maisha zaidi ya ukahaba. Unaweza ukaacha ukahaba na ukaishi. Kuna mtu anasema ngoja kwanza wokovu ni uache. Kuokoka ni kazi sana, maana ukiokoka hauli tena mambo ya dunia. Kweli ni shetani amekuwekea mawazo ya Acha hicho unachokifanya hautaweza kuishi. Nataka nikwambie unaweza kuishi, kwa sababu Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini kwa kuwa mimi nimeshinda na ninyi mtashinda pia. Mimi natangaza ushindi kwako, ninatangaza ushindi kwako, natangaza ushindi kwako. Nasema utashinda, nasema utashinda. Sema fire. Oh, kuna maisha zaidi ya pombe. Mwingine anasema jamani, nikiacha pombe nadhani nitakufa kesho. Mwingine akiacha kunywa pombe siku mbili anaumwa degedege. Degedege linaanza la mwili. Ngoja nikwambie, unaweza ukaacha na Mungu akakusaidia, lakini tatizo akili yako haitaki kutoka. Shetani hudili na mindset za watu. Shetani adili na mwili wako, anadili na mindset yako. Kuna vitu vingine unaviweza, lakini kwa sababu mindset yako imefungwa, unaambia uwezi, unasema na kweli na mimi siwezi. Yaani kwa namna nilivyo hivi atanioa nani? Bora niendelee tu na maisha yangu ya kudangadanga, ya kugoma, ya kubangaiza. Ngoja nikwambie jioni ya leo, achana na maisha ya kubangaiza. Yesu anaweza kukuinulia mume, Yesu anaweza kukuinulia mke. Achana na hayo maisha, amua kutoka. Swala ni wewe tu kuamua kutoka. Hey. Unapoamua kutoka kwenye moyo wako, Mungu anaanza jambo jipya na wewe. Mungu anashuka Sodoma na Gomora, anamwambia Ibrahim, ninaenda kuangamiza mji. Ibrahim anamwambia, je, kukiweko wenye haki 50? Anasema sitaangamiza. 25 sita, 10 sita, 5 sitaangamiza. Malaika wanaingia Sodoma na Gomora, wanamwambia Lutu, amka sasa, maana mji huu tunataka tuutie moto. Amka na uondoke, lakini sharti uamue kuto kugeuka nyuma, ndipo utajiponya. Wanachelewa chelewa, malaika anamshika mkono, anamwambia tuondoke, hebu nenda, ondoka, tunataka kuharibu mji huu. Lakini wakati wanaondoka, kumbe moyo wa Lutu ulikuwa bado unahitaji kuishi Sodoma na Gomora. Biblia inasema alipofika mbele akageuka nyuma, akawa jiwe la chumvi. Leo nataka nikwambie, amua kusonga mbele, amua kugeuka, amua kutokutazama ya nyuma, amua kutokutazama yale yaliyopita. Yesu amekusamehe, Yesu amefuta dhambi, Yesu amekuosha. Unaweza kusonga mbele, unaweza kutoka. Nani anayekwambia huwezi kutoka? Kama waliweza kukuingiza hapo ulipo, basi unaweza kutoka. Kama ni marafiki ndio walikufundisha kuvuta bangi, basi unaweza kuacha bangi. Ngoja nikwambie, hakuna jambo lililoko chini lisiweze kuisha. Kama lina mwanzo basi lina mwisho. Uliwezaje kuanza pombe ushinde kuacha? Uliwezaje kuanza kuzijua gesi ushinde kuacha? Uliwezaje kuanza umbea ushinde kuacha? Uliwezaje kuanza hizo tabia ushinde kuacha? Ninataka nikwambie iko nguvu jioni ya leo ambayo itamiminika mahali hapa, na utajikuta iko nguvu ya kuacha, iko nguvu ya kuacha kwenye maisha yako, na utaona badiliko jipya, utaona mpenyo, utaona neema. Mwambie jirani yako unaweza kutoka. Shetani anatengeneza mazingira ya kukuonesha wewe ni mdhaifu sana, lakini wewe sio mdhaifu kama unavyojiona. Kama kuku anaweza kutotoa vifaranga, basi wewe unaweza ukazaa. Waliokuambia huwezi kuzaa, mimi nataka nikwambie jioni ya leo, kama ng'ombe anazaa, wewe utazaa. Oh, nasema kama kuku anazaa na wewe utazaa. Ninasema wewe ni zaidi yao. Wewe ni zaidi ya wanyama, ni zaidi ya viumbe, wewe ni aliyekoo zaidi ya wakoo. Hello? Kama njiwa wanajua kutengeneza viota, kunguru anatengeneza viota, na wewe utajenga. Siko na watu wananielewa hapa? Kunguru anajenga nini?
Yota na wewe utajenga. Iko nguvu jioni ya leo itakayokuingia na utajikuta yale usiyoyaweza unaweza kuyafanya, yale usiyoweza unaanza kuyafanya, yale uliyoyashindwa unaanza kuyaweza kwa jina la Yesu. Lakini kitu kimoja ni wewe kuamua kutoka. Toka kwenye mawazo ulionayo, mawazo ambayo yanakuambia utoweza, na wewe ambia hayo mawazo kwamba mimi nitaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, hakuna mtu duniani asiyekuwa na vita. Hakuna duniani asiyekuwa na nini? Hakuna mtu duniani asiyekuwa na vita. Usipokuwa na vita ya ndoa utakuwa na vita ya familia. Usipokuwa na vita ya familia utakuwa na vita. Usipokuwa na vita ya marafiki utakuwa na vita kazini. Usipokuwa na vita kazini utakuwa na vita hata na watoto wako uliwazaa. Hakuna mtu asiyekuwa na vita. Usiona wewe imeanzia kwako. Hizo vita zipo kwenye maisha ya watu. Takawa ujue ya kwamba namna gani nitaweza kuishinda vita nilionayo. Vita ya umaskini haijaanza kwako. Vita ya kulogwa haijaanza kwako. Vita ya magonjwa haijaanza kwako. Lakini unataka ujue namna gani ninaweza nikaishinda vita nilionayo. Vita ya wanawake haijaanza kwako. Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Inaweza ikawa na vimada 10 tu kwenye mtaa wako. Hata 30 hawajafika. Lakini Suleiman alikuwa 1000 wanawake. Maana yake kila vita unayoiona haijaanza kwako. Inaweza ikawa leo una vita ya kufanya vitu haviendi, vitu havifanikiwi, haijaanza kwako. Hata Yakobo alitumika miaka 7 akadanganywa, akatumika tena, vita zikawepo juu yake. Lakini vita inawezaje kuondoka kwenye maisha yako? Yesu ninayemhubiri, kazi yake kubwa ni kuja kukusaidia kupigana vita ulionayo. Unajua, kama dunia ingejua thamani ya Yesu, kama dunia ingeelewa thamani ya Yesu, tungekuwa ni watu wenye maisha kitofauti sana. Kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya vitu vinavyoharibika, alikuja kwa ajili ya vitu vinavyoishi milele. Namba 1 ni roho yako. Sasa nataka nikuulize swali jioni ya leo. Inaweza ikawa kuna watu wanakuloga kwenye biashara, kuna watu wanaloga familia yako, kuna watu wanaloga sijui watoto wako, lakini chanzo cha wao kukuloga ni nini? Adui yetu mkuu ni nani? Adui mkuu wa maisha ya mwanadamu ni shetani. Kwa sababu toka kitabu cha Mwanzo hatujaona adui anaitwa mama mzazi wa Adamu. Hatujaona adui anaitwa baba mzazi wa Hawa. Tuliona adui anaitwa joka ama shetani, yule muasi wa dunia. Manake maisha wanadamu wote adui yao mkuu ni shetani. Sasa je, wewe unaweza kupambana na shetani? Ndio maana unahangaika kwa waganga wakusaidie, kwa sababu unaenda kwa shetani mwenzie. Shetani hawezi kumtoa shetani. Ndio maana ukienda kwa waganga, kama mtu ana matatizo ya majini, hawayatoi majini bali wanayasomea majini. Wanapoyasomea majini, maana yake wanayatuliza majini, hawayatoi. Sisi unapokuja na matatizo, hatulitulizi jini, tunalitoa jini. Sisi hatukai na takataka kwenye miili yetu. Sisi hatukai na uchafu kwenye miili yetu. Ndani yetu anakaa Roho Mtakatifu, anakaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama shetani ndiye adui mkuu wa maisha ya watu, maana yake inabidi utafute mbabe wake shetani, sio rafiki wa shetani. Unataka utafute mbabe wa nani? Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa utafute mbabe wa shetani, sio rafiki. Sasa Yesu alikuja Kwa sababu ya kupindua mamlaka ambayo shetani aliiba kwa mwanadamu akaenda nayo kuzimu. Ndio maana Yesu alipokufa, maana ya kufa sio alikufa kama wewe unavyokufa. Yesu alikufa akaingia kwenye ulimwengu wa roho ili amwendee shetani kule alipo. Alafu akamwambia, ninahitaji funguo za mamlaka ya mbinguni na ya wanadamu, nimekuja kuchukua. Ninataka funguo ya magonjwa, nataka funguo ya uzima, nataka funguo ya kazi. Si kama una watu wananielewa. Mbabe wa shetani ni Yesu. Mama mmoja akawa kwenye familia yake watu wanakufa, wanakufa sana. Akaniita, Apostle, nahitaji maombi kwenye familia yangu. Nilipofika tu nikamwambia, mimi siombei mchawi wa familia afe, mimi namuombea mchawi wa familia aendelee kuishi, kwa sababu akiendelea kuishi ndivyo ninyi mtakavyomtafuta Mungu. Lakini akifa mtarelax. Vile mchawi wa familia anavyowanga ndio kadi naona mtafuta Mungu akusaidie. Maana kuna wachawi wengine Mungu anawaachilia ili wewe mjue Mungu, sio sababu yeye akutese. Hujanielewa. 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 Yeye alitegemea, namwambia tuanze maombi tumteketeze mchawi wa familia. Nikamwambia siteketeze mchawi wa familia. Ninachotaka ninyi mumjue Mungu, ili ninyi wenyewe yeye mwenye aje aseme kwamba nimemuona Mungu mliye naye. Kama ninyi mlivyoona nguvu ya mchawi, ndivyo naye atakuwa ione nguvu ya Mungu wako. Sikiza nikwambie, usipokubali kupata dawa kiboko ya shetani, watakuvimbisha kila eneo, watakupiga wanavyotaka, watakufanya gari torori usiku, wanakuendesha mpaka unashika damu, watakuvunjia ndoa mpaka unachanganyikiwa, wataharibu mipango yako mpaka unachanganyikiwa. Jawabu mshinda shetani sio maneno mengi, sio mdomo mwingi. Dawa yake ni Yesu Kristo. Akiingia maishani mwako, shetani anaposogea anakuta Yesu amekaa, anakuta Yesu amesimama, anakimbia mbio. Shetani anapomuona Yesu amekaa mahali, hawezi kusogea, hawezi kusogea. Na ukiona wewe una Mungu, unadai kwamba nina Mungu, naendaga sana swala nyingi, kwenye misa nyingi, naendaga kwenye ibada nyingi, lakini bado unakuloga, jua kwamba Mungu uliye naye ni fake, sio automatic, sio Mungu original, huyo ni Mungu fake. Mimi mchawi anaanzaje kuniloga? Yaani kimfano anaanzaje kuniloga? Zaidi akija ndani kwangu nampa maji na dekiwa nidekie nyumba, sio akae niloge. Anaanzaje kuja kunitoa nje anitembeze kama gari? Anaanzaje? Zaidi ya sana yeye ndo ananipa lift ya kwenda ninapotaka, kwa sababu Yesu amekaa ndani yangu, kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Na mwingine hapo anasema, we mtumishi wewe, we mtumishi wewe, hebu acha hayo maneno, usije kesho ukashindwa kuamka. Ngoja nikwambie, kesho ninaamka na kula maziwa na mayai kama kawaida, na injili inaendelea mbele kwa jina la Yesu. Na mimi natangaza hapa, watapigwa. Sema wapigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaambiaga hata watu, ukiona mchawi yuko mtaani kwako au jirani na nyumba yako, nunua mkate na sukari, nende kanyweni chai pamoja. Mwambie odi odi, nimekuja mama fulani, leo najisikia hamu ya kunywa chai na wewe. Si unanielewa? Kunywa naye chai, piga naye story, alafu mwambie dawa yako inachemka. Ngoja nikwambie, Yesu ndiyo jawabu la maisha yako ya kiroho mpaka kimwili. Unadhani leo upo hapa, umezaliwa kwenye ulimwengu huu, lakini ipo siku utakufa, hautauona tena ulimwengu huu. Njia ya kuja ni moja, lakini njia ya kurudi ziko hizi, nyembamba na njia iliyopana iendayo upotevuni. Njia ya kuja ni moja, hata awe jambazi anakuja kwa njia hii, na yeye anazaliwa hospitali. Kama tungewajua tokea siku anazaliwa, tungewaua hapo hapo hospitali.
Lakini balaa hakuna anayejua anayezaliwa ni nani. Tunaona tu mtoto amekuja, watu wanachekelea. Kumbe ndio Al-Qaeda wa kesho, kumbe ndio shoga wa kesho, kumbe ndio msagaji wa kesho, kumbe ndiye mharibifu wa kesho wa kizazi cha leo. Lakini ngoja nikwambie leo, kila kizazi ambacho hakina kusudi la Mungu, nasema kitaharibika kwa jina la Yesu. Nasema kiharibiwe kwa jina la Yesu. Kizazi cha mashoga ninakiondoa, kizazi cha wasagaji nakiondoa, ninatangaza kwa jina la Yesu, kizazi chako kitakuwa hivyo, bali Mungu atangaza, bali Mungu atabariki, bali Mungu atakusaidia. Watainuka, watafika wanapotakiwa. Kama tungejua wanaozaliwa ni akina nani, pale pale tunawafinya. Nasema huyu aliozaliwa huyu, ili jambazi, dokta nyonga huyo, kananyongwa pale pale, kananyongewa pale, habari imeisha. Lakini ubaya, tunapokuja duniani hakuna anayejua wewe ni nani. Mtoto analia vizuri pale pale wakati anazaliwa, mama anasema jamani mwanangu, kumbe kesho ndio anakuja kutoa mimba. Ndio anakuwa fundi wa utoaji mimba, anakuwa hodari wa utoaji mimba. Kesho ndio anakuwa hodari wa kuua wengine. Kesho ndio anakuwa hodari wa kueneza dhambi duniani. Kesho ndio anakuwa hodari wa kuleta matatizo duniani. Ngoja nikwambie, unamtafuta shetani duniani yuko wapi? Shetani wa dunia hii ni fedha. Ukitaka kumuona shetani jinsi alivyo ni fedha. Watu wanaisujudu fedha kuliko chochote. Fedha sio maisha, bali fedha inaweza kutusaidia katika maisha. Fedha haiwezi kuwa ya thamani kuliko yeye aliyekuumba. Na wakati unakuja duniani ulikuwa huna hata shilingi 100, ulikuwa huna dala, umezaliwa uchi na utarudi uchi. Fedha isiondoe utu wako. Fedha isiondoe tabia zako. Fedha isikufanye ukabadilika na kuleta maisha mabaya kwenye jamii. Fedha isibadili moyo wako ukamsahau Mungu. Wewe unadhani kama una fedha unaendaje guest? Na piskali unaendaje naye? Piskali ngombe ni guest 20, guest 10,000, 30,000. Alafu kipato chako shilingi 200, unaendaje? Halo? Hatukatai tunahitaji fedha. Lakini fedha hawezi kuwa Mungu wa maisha yetu. Mungu anabaki kuwa Mungu na fedha inabaki kuwa fedha. Ukiona unapata fedha na fedha inamwacha Mungu, jua wewe bado ni fukara. Umepata fedha unamdharau mkeo. Unapata fedha unasahau watoto wako. Wewe ni shetani kama shetani mengine tu. Unajiachia na mtoto wa watu. Unaserebuka tu, unaserebuka tu kwenye 6 kwa 6. Mkeo analia nyumbani. Nataka nikwambie, ipo siku utalipa hayo machozi. Ipo siku utalipa hayo machozi. Inabidi uamue kubadilika leo. Inabidi uamue kubadilika leo. Sikuhubiri injili ya kubembeleza, na hubiri injili ya kukubadilisha wewe ili umuone Mungu siku moja. Wewe ni kapuku kama kapuku wengine tu. Usijione leo una hela, wewe una kitu. Ulizaliwa mchi wa unyama wewe. Ukao unalia na kufinya madaktari pale hospitalini. Wewe una nini wewe? Leo unajiona una kiburi, kisa una kajumba na kagari, unasema injili injili gani? Kwanza tupigia makelele. Ngoja nikwambie, ya ukitaka usisikie kelele, tutakuombea uwahi kufa ukakae kaburini. Kaburi peke yake halinaga kelele. Ukitaka usisikie kelele, nenda kakae kaburini. Sio unaelewa vizuri? Kuna saa Mungu anakutazama, anasema mwanadamu nilimuumba mwenyewe, leo anitaki, leo anihitaji, anahitaji dunia, anahitaji fedha. Ngoja nikwambie, fedha ina mwisho, lakini Mungu ana mwisho kwa jina la Yesu. Yesu ana mwisho kwa jina la Yesu. Mali zina mwisho. Ngoja nikwambie, ukitaka kumwelewa Mungu kwenye maisha yako, lazima uyaone mambo yote kuwa kama mavi. Paulo anasema naliyaona mambo yote kuwa kama mavi kwa sababu ya uzuri wa Yesu Kristo ali hai.
Ambacho Mungu anakihitaji ni kufika mahali ambapo utaviona vitu vyote ni vidogo kuliko Mungu, bali Mungu ndio mkuu namba moja. Ukifika level ya kumuona Mungu ndiye namba moja kwenye maisha yako kuliko kazi, kuliko fedha, kuliko magari, utaona Mungu anakubariki bila kuomba sana. Utaona Mungu anakuinua bila kulia sana, kwa sababu umetambua nafasi yake, umetambua neno lake, umetambua moyo wake. Raha za dunia zina mwisho. Uliza waliolala Ocean Road na Muhimbili kama wanaenda tena lodge wanazoenda, kama wanakunywa tena bia walizokuwa wanakunywa. Kuna majira yatafika, hauna njia ya kupita, hauna mlango wa kwenda, unakuta njia imefika imefunga, unaumwa, uelewi cha kufanya. Lakini ukimjua Yesu atakusaidia mwanangu, atakupigania. Somea Yakobo pale 4 mstari wa 7 hadi wa 8, kimbia hapo mara moja kama una mtu amepata somo. Yakobo 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Nitasoma mwenyewe. Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kumbe adui ni shetani, na ili tuweze kumshinda shetani ni kumkaribia Mungu. Ndiyo shetani anafanyaje? Anakimbia. Maanake tusipohitaji kumkaribia Mungu kwa toba, kwa kuamua kuacha dhambi, kwa kuamua kuokoka, shetani hatakuacha. Shetani hatoacha maisha yako, shetani hatoacha familia yako, shetani hataacha uchumi wako mpaka siku ambayo utasema sasa nimeamua kumkaribia Mungu. Shetani atakaa mbali na maisha yako. Nitamalizia jambo la tatu la mwisho. Jambo la tatu litakalosaidia kwenye maisha yako ni kuwa na imani. Sema imani. Waibrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Dunia unayoiona inaendeshwa kwa imani. Dunia unayoiona inaendeshwa kwa nini? Kwa imani. Kama unataka kumjua Yesu, kwanza weka imani. Usiwe na mashaka na Yesu kwamba Yesu ni nani? Hivi Yesu kweli anaweza? Kwanza amini. Ukitaka Yesu awe ndani yako, tafuta kuwa na imani kwamba ninamwamini Yesu. Imani ndiyo funguo ya kukaribia Mungu. Imani ndiyo funguo ya kuwa rafiki wa Mungu. Imani ndiyo funguo ya wewe kupona. Imani ndiyo funguo ya wewe kuweza kufika unapopaona. Hata kama ungekuwa unapambana sana kwenye maisha yako, kila asubuhi unapambana na shughuli, kama imani ya kufanikiwa haipo, hautokaa ufanikiwe. Kwa mpambanaji jina tu. Wote waliofanikiwa walikuwa wanapambana, alafu wanaweka imani kwamba ipo siku na mimi nitafanikiwa. Imani ndiyo mlango wa kujua Yesu anatenda namna gani. Kwanza amini kwamba huyu Yesu anayehubiriwa ni kweli na hakika, na kuwa Yesu ameleta wokovu, ameleta msaada kwenye maisha yangu. Siri moja ya Yesu aliyoleta ulimwenguni ni kukupa tumaini la maisha usiyoyajua. Ngoja nikwambie, kiburi ni hivi tunaonana, kiburi ni hivi tunaongea, tunakula ubwabwa, pilau, maharage, lakini yako majira unajiona wewe tu katika ulimwengu mwingine. Haumuoni tena mume wako, haumuoni tena kimada wako. Duniani huku tunabaki tu, jamani, fulani ameondoka, lakini huko ulipo uko wewe peke yako. Sasa kazi ya Yesu ni kukusaidia kukuvusha kwenye ulimwengu wa dunia hii. Wakati majira yako duniani ya kuisha yanapofika mwisho, Yesu anasema mwanangu, niko pamoja na wewe, wewe tunaenda mbinguni. Yesu anakuja kukupokea wakati roho yako inaacha mwili. Yesu anasema tunaenda mbinguni. Yesu anasema tunaenda, hautapotea.
Ukimwamini Yesu. Yesu ni msaada wakati ambao hata mke wako hawezi tena, hata mume wako hawezi tena. Akikuangalia anasema da, mke wangu ndo ana yeye hivyo. Mke wangu anakata tiketi, anaondoka jamani. Hata ukimwambia mume wangu nisaidie, sasa sina msaada. Pumzi anaweza kuisaidia ni Mungu peke yake. Kazi ya Yesu ni kukupa uhakika wa maisha yako na roho ulionayo. Kazi ya Yesu namba moja sio kukupatia fedha na majumba, ni kukupa usalama wa roho yako namba moja. Vingine vinafuata baada ya roho yako kuwa na uhakika ya kwamba ipo mikononi mwa Yesu. Hata ukifa utaishi tena. Si kama kuna watu wanaelewa vizuri. Soma kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili, nimalizie hapa. Wakorinto wa pili sura ile ya 5. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 6 na wa 7 anasema, basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twanenda kwa imani si kwa kuona. Sema twaenenda imani wala si kwa kuona. Maisha unapokuwepo katika mwili ni maisha ambayo unaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Hakuna mtu ambaye aliwahi kupanda mbinguni akamwona Mungu ana ndevu kiasi gani. Hakuna mtu ambaye aliweza kufika mbinguni akamwona Mungu ana umbo gani. Lakini kwa imani tunaamini Mungu yupo, na kwa imani tunaamini Yesu yupo, na kwa imani tunaamini Yesu anaokoa, na kwa imani tunaamini Yesu anaponya, na kwa imani nasema atakuinua. Ay, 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 ay. Kama kweli uko serious na Yesu, unahitaji kuwa na imani. Bila imani, imani itakushinda. Bila imani wokovu utakushinda. Yaani bila imani wokovu utakushinda mapema. Wokovu unahitaji imani ya kwamba Yesu yuko pamoja na mimi. Yesu hatoniacha. Yesu ananishika mkono wake wa kuume. Yesu hajawahi kunisahau. Yesu hajawahi kuniacha. Hata baba akiniacha, Yesu hawezi kuniacha. Hata mama akiniacha, Yesu hawezi kuniacha. Hata baby akiniacha, Yesu hawezi kuniacha. Hata sweetheart akiniacha, Yesu hawezi kuniacha. Nataka nikwambie, ukiwa na imani hiyo, utaona Yesu anatenda, utaona Yesu anafanya, utaona Yesu anaonekana, kwa sababu umebeba imani. Ninataka jioni ya leo uwe na imani. Nataka jioni ya leo uwe na imani. Kwa imani kuna matendo makubwa yanaenda kuonekana leo. Kwa imani miujiza inatendeka kwako leo. Kwa imani Yesu anakufungua leo. Kwa imani mapepo yanakimbia leo. Kwa imani magonjwa yanakuacha leo. Kwa imani Mungu anakuonekania leo. Wenye imani shauti haleluya. Wenda kuna watu wengi walikwambia Yesu ni mwizi. Wengine wakwambia Yesu ni mshamba. Wengine wakwambia Yesu hana chochote. Mimi nataka nikwambie leo, bila Yesu maisha yako hayatofika unakotaka. Usituone wajinga tunatumia mamilioni ya pesa kuweka mkutano namna hii. Sio kwamba fedha hazina kazi mifukoni mwetu, ila tunakuletea mtu ambaye ana msaada zaidi ya hii fedha tuliyoweka hapa. Gharama ya mkutano huu ni gharama kubwa ya kifedha. Huenda labda askofu angenunua hata kiwanja, lakini ameamua kuiweka hapa mavyombo yahubiriwe. Usizani sisi ni wajinga, hela zetu tumeweka kwenye mkutano ili injili kufikie. Maana yake tunayemhubiri ni zaidi ya fedha.
Tunayemhubiri ni zaidi ya watu, tunayemhubiri ni zaidi ya matenti. Hebu tamani leo kwamba huyu Yesu amehubiriwa ni Yesu wa namna gani? Wenda unasikia sikia tu, lakini hebu acha na mimi leo niamue kutoka, niamue kumfuata Yesu, kuokoka. Kuokoka sio kuaibika. Kuokoka sio kuchanganyikiwa. Kwa unaona mimi waliookoka hawezi kuchanganyikiwa. Kwanza waliookoka wako smart. Waliookoka wako vizuri. Si unanielewa vizuri? Yaani waliookoka wana shine. Kuokoka sio ushamba. Kuokoka ni faida, ni raha, ni utamu, ni alamba hii. Yaani ni asali ambayo huwezi kuipata kwenye zega la asali, ila kwa Yesu unaipata kwa jina la Yesu. Sema amina. Nataka nikwambie mwanamke, nataka nikwambie mwanaume, amua kumpa Yesu maisha yako leo. Yesu atatenda jambo hujawahi kuliona kwenye maisha yako. Hapa yule ambaye anahitaji kumpa Yesu maisha yake jioni leo, anasema mimi leo nataka niokoke. Nataka niokoke kabisa. Kuokoka sio kubebeshwa gunia la mahindi kichwani. Kuokoka sio kuwekewa alama kwenye paji la uso. Kuokoka ni dhamiri ya moyo ya kuamua kwamba ninaamini Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu na mimi nataka niokoke. Kwa maneno tu unakuwa unampa Yesu maisha yako. Alafu baada ya kuokoka unaanza kufuatilia neno la Mungu, kujua Yesu ni nani, ametoka wapi, anafanya nini. Ndio maana halisi ya wokovu. Kwa hiyo nasema kuokoka ni kutubu dhambi zako.
Yes.
Ni kuacha maisha yako ya mwanzo na kubadili mwelekeo wa maisha yako. So simama juu mahali ulipo. Na yule ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake, saidia kule akina mama kama yupo anasema nataka niokoke, asogee hapo.
Hallelujah, Bwana.
Lakini pia inaweza ikawa kuna mtu ni mgonjwa.
Kweli Bwana.
Punguza sauti kidogo kidogo, subiri kidogo. Inaweza kuwa kuna mtu wakati tunahubiri amelala nyumbani, anaumwa sana, hajiwezi. Ninakualika jirani wa mji huu, mlete huyo mgonjwa sasa hivi hapa. Maana asubuhi nilipokuwa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu nataka uende kuonekana. Wewe lete huyo mgonjwa sasa hivi, na utaona Mungu anamfungua sasa hivi, na atarudi nyumbani anatembea sasa hivi.
Sita
Njoo ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako, sogea hapa mbele. Ambaye unataka kuokoka leo, unasema nataka niokoke jioni leo, nimechoka maisha nilionayo.
nimekufuata Yesu, nimekupa
Sogea tu, unataka kuokoka. Kama unataka kuokoka, saidia hapo. Sogea hapa mbele kabisa, sogea hapa. Unasema nataka niokoke leo. Mpigie Yesu makofi. Mtu mmoja akiokoka mbinguni ni furaha na shangwe. Hey. Ramako tayakata rimandorobobosa liprahado shalabakozadi welamando zebradosha.
Nimekubali, nimekubali
Na wale ambao wanahitaji maombi, sogea.
Yesu,
Sogea watu, sogea mbele.
nimekubali
Sogea yule anahitaji maombi, wenda anaumwa, ana shida, ana matatizo, sogea mbele, sogea mbele. Jioni ya leo Mungu anataka kusaidia kwa viwango vingine. Sogea watu wote, sogea huko mbele.
Yesu,
Tafuta maiki, weke maiki hapo. Sogea, ndio. Chukua maiki ile kwa ajili yako. Weka hapo wakati wa sala toba.
sitarudi,
Na wewe unaokoka. Unaokoka leo.
sitarudi,
Hey. Yes. Rebo shalabababa. Rimahandarabosa.
Bwana
Liprado shakapa. Rimandorobosa kata. Hey, jalamakora masia. Rimakoria makota labasaya. Era makoria masikata. Hey. Yes. Yes. Yahweh.
Ya leo. Liko jambo Mungu anafanya jioni ya leo.
Hallelujah. Sitarudi.
Yeah. Nyinyi ambao mnataka kuokoka siku ya leo mtanifuatisha maneno haya. Na baada ya kufuatisha maneno haya, baada ya hapo mtakuwa tayari mmeokoka. Mtakuwa tayari mmeokoka. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele yako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Siku ya leo ninayasogeza maisha yangu mbele zako Bwana Yesu.
Siku ya leo nayasogeza maisha mbele zako Bwana.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo ukanifungue, ukanisaidie, ukanitendee, nifungue Yesu, tendee Bwana Yesu, fanya Bwana jambo jipya katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ukanifungue, ukanisaidie, ukanitendee, nifungue Bwana, nitendee Bwana, fanya katika jina la Yesu.
Nataka wakati tuende kuomba. Binti, wewe hapo. Naona majini mahaba ambao wakati mwingine unaota ndoto unafanya nao mapenzi kwenye ulimwengu wa roho. Na hata mahusiano yako yanakuwa ni shida sana. Unataka ndoto unafanya mapenzi. Mpe mic, weka mic hapo, tuliza vyombo. Naona unafanya mapenzi kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho. Huwa kuna unaota wanaume unafanya nao mapenzi kwenye ulimwengu wa roho. Leo Mungu anataka kufungue. Kwa sababu ninaona vitu vingi ambavyo wamefanya kwenye maisha yako. Wameloga kila kitu kwenye maisha yako. Unajaribu kufanya vitu lakini haviendi. Unapambana sana lakini haviendi. Kila mahusiano unapata yanaharibika. Unaona jinsi ambavyo shetani anafunga watu maisha yao. Shetani anakamata watu maisha yao. Lakini leo Mungu anakufungua sasa hivi, right now. Yes, ndio. Yes, I command. I command the name of Jesus Christ. Ndio. Haya, kimbia. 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 Fire, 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 fire. Kwenye tumbo, kwenye tumbo. Achia. Toka, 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 toka. Mwekee dada huyu mkono. Nani mtumishi mmoja weka kwa dada mkono hapa. Naona roho ya nyoka kwa huyu dada. Weka mkono kwa huyu dada. Yes, haya nyoka. Nyoka. Nyoka aliyekamata uso wako. Ameharibu kibali na muonekano sasa hivi. Haya, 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 roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Kamata kwenye ulimwengu wa roho. I command the name of Jesus. I command the name of Jesus. I command the name of Jesus. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. We nyoka uliyekaa. We nyoka ambaye unameza vitu vyake. Unameza siku zake. Umemeza siku zake. Haya, ondoka. Haya, achia. Ndio. Kwenye miguu achia. We nyoka ondoka. Kimbia. Fungua kinywa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, come out. Inua mikono yenu, inua mikono yenu, inua mikono yenu. Inua mikono yenu, inua mikono yenu, inua mikono yenu. Inua mikono yenu. Yes. I deliver you. I deliver you. Sasa hivi. Right now, right now, right now, right now. Iko nguvu ya Mungu inapita. Iko nguvu ya Mungu inapita. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Haya, kwenye tumbo nguvu ya Mungu inapita. Yes. Ndio. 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 Yoyote aliyekamata maisha yako. Yoyote aliyekamata maisha yako. Bishop, weka tu mikono, weka tu mikono. Iko neema Mungu inatembea. Iko neema Mungu inatembea. Pasa, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Weka mkono, nguvu ya Mungu inatembea. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, fire, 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 fire. Achia uchumi wao, achia tumbo lao, achia miguu yao, achia miili yao, achia miili yao, achia miili yao, achia miili yao. Ndio, yoyote aliyefungwa, yoyote aliyekamatwa wenye madhabahu, madhabahu za giza, waliloga maisha yako, walitamka jina lako, sasa hivi fire. Ndio, weka mkono hapo. Weka mkono hapo. Ndio, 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 ndio. Haya, achia. Kila mizimu, kila mizimu, asili ya kwenu, asili ya kwenu inakimbia, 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 asili ya kwenu inakimbia, inakimbia. Ndio. Haya, asili iliyokufunga, Asili iliyokukamata, asili iliyokuzuia, asili iliyokuzuia, fire, toka. Yes, free, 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 free. Robo shalababa ekalabos rimahantolia masakadesha.
Mema damu ya Yesu
Kama kuna yuko mtu sasa hivi anaumwa, ni mgonjwa, sogea hapa, panda hapa jukwani.
inanena,
Ni mgonjwa unaumwa, njoo hapa, njoo hapa. Unasikia maumivu mahali kokote, njoo hapa juu.
damu ya Yesu inanena mema,
Njoo hapa juu sasa hivi unaumwa, unasikia maumivu, njoo hapa. Inanena mema. Njoo hapa, ni mgonjwa, njoo hapa.
damu ya Yesu inanena mema,
Watendakazi wawili njoo, pandisha wa mama hapa. Unasikia maumivu, unasikia maumivu, njoo hapa.
damu ya ushindi inanena mema,
We, panda hapa. Ribo shala baba. Hamna maiki. Chukua maiki hiyo.
damu ya Yesu
Oh. Ndio, Yesu, huyo mama. Huyo mama, huyo mama anafunguliwa.
inanena mema,
Huyo mama anafunguliwa.
damu yenye nguvu
I deliver you the name of Jesus. Toka. Toka.
inanena mema,
Toka. Yes, mama. Simama hapa. Unajisikiaje?
damu ya Yesu
Unajisikiaje?
Amin, amin.
Niangalie, unajisikiaje?
inanena mema,
Nigeuke. Unasikiaje? Unasikiaje?
Najiona mwili wangu umekuwa mwepesi.
Eh? Tuliza vyombo kidogo, unasemaje?
Mwili wangu umekuwa mwepesi kwa sasa.
Umekuwa mwepesi ulipopanda tu. Kabla sijaomba mwili umekuwa mwepesi. Haya, inua mikono yako. Funika macho yako. Ninaamuru sasa hivi chochote kilizuia maisha yako, I command the name of Jesus Christ. Toka jina la Yesu. I command the name of Jesus. Haya, pokea uzima.
inanena mema,
Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Receive healing. Receive healing. Receive healing.
inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Katika jina la Yesu. Yes. Pokea uzima. Unasikiaje? Unasikiaje?
Nashukuru nimefunguliwa.
Unafunguliwa. Pigia Yesu makofi.
inanena mema,
Hebu tembea, tembea. Kuna jambo umeshafanya kwa mwanamke.
inanena mema,
Unasikiaje? Niangalie hapa. Unasikiaje?
Nasikia tumbo linawaka moto.
Tumbo linawaka moto.
Ndiyo.
Sasa haya, weka mkono hapo. Toka. Haya. Inavihamisha.
ya Yesu
Ndio. Haya, vinama.
inanena mema,
Vinama. Ndio. Yes. Ndio.
damu ya Yesu inanena mema,
Haya, achia mwanamke. Come out. Come out. Haya, maumivu haya yanawaka moto.
damu ya Yesu
Kimbia. Kimbia.
inanena mema,
Kimbia. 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 Achia. Achia, achia, achia.
damu
Naomba maji hapo, nipe maji. Nipe maji kwenye kombe, chupa ya maji naomba kidogo.
inanena mema, damu
Yes. Mpe maji, nipe maji. Inua mikono yako. Inua mikono yako, inua mikono yako kila moja. Sasa nataka tutamke nguvu ya Mungu kila mahali ulipo.
ya Yesu
Iwe ni kwenye nyumba yako, Baba nabariki maji yako kwa damu ya Yesu. Vitu na chochote kile kinachofanya kazi kwenye tumbo lake kiondoke sasa hivi kwenye hilo tumbo.
inanena mema, damu yenye nguvu
Ninaamuru uzima na uponyaji. Haya, ninaachilia moto kwenye uwanja wote sasa hivi.
inanena mema,
Iwe ni nyumbani, iwe kwenye vibanda, iwe eneo la biashara, iwe kwenye barabara, iwe nyumbani, chumbani, kuna mgonjwa, waliweka majini, waliweka mapepo.
inanena mema,
Ninaamuru sasa hivi, haya, achia fire. Haya, ndio moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita.
inanena mema,
Nasema fungua, fungua maisha yao, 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 fungua maisha yao.
inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa. Ninaweka mkono wako, ninaweka mkono wako, ninaweka mkono wako, ninaweka mkono wako sasa hivi.
damu inanena mema,
Ninaamuru nguvu, ninaamuru nguvu, ninaamuru nguvu.
damu inanena mema.
Tulia, inua mikono yako, tulia. Inua mikono yako, tulia. Baba, ninasimama kinyume na kila falme, ninasimama kinyume na kila maneno Maneno yametamkwa, nayaona maneno yametamkwa, ninaona maneno yametamkwa. Kuna maneno yalitamkwa kwenye familia, kuna maneno yametamkwa kwa mganga, kuna maneno yametamkwa. Ninayaondoa hayo maneno sasa hivi, ninafuta hayo maneno sasa hivi. Haya maneno futika, haya futika hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho. Ninaamuru futika, ninaamuru futika, naamuru futika, naamuru futika, futika. Yes, yes. Yoyote ambaye alitamka maneno mabaya juu yako ya kwamba utaharibikiwa, ninaamuru hautaharibikiwa. Ninaamuru uponyaji, ninaamuru uzima, ninaamuru nuru sasa hivi, ninaamuru nuru sasa hivi, ninaamuru nuru sasa hivi, ninaamuru nuru sasa hivi. Pokea! Ndio, ndio, ndio. Kuna mtu anaachiliwa sasa hivi. Kuna mtu anasikia moto unatembea kwenye miguu. Kuna mtu anasikia nguvu kama moto inatembea, anaachiliwa sasa hivi. Oh, shala baba baba. Ndio, iko nguvu inatembea sasa hivi. Iko nguvu inatembea sasa hivi. Iko nguvu inatembea sasa hivi. Pokea! Ndio, ndio. Jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Oh, inanena mema damu. Oh, we Yahweh, hey, oh, damu. Oh, Rebo shalabababababa, Rebo shakata, hey, Yahweh, hey, Rebo shalababababa. Wow, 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 yes, aka. Rebo shalabaku. Rebo zelabo kuria mahanta. Hey. Oh. Yahweh. Oh. Shalababababababababa. Ramakoria babababababa. Elabo koja karabosa. Ikara mama mama mama. Elabo zekeria mahanta. Rababababababa. Wow. Yeah. Oh. Rimakara baba baba. Rebo shalabosa kadesha. Hey. Ora baba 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 sheke. Ramahantolo bobosa. Remakora baba baba baba. Shala baba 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 baba. Verabo koria mahanto. Rimakara baba baba baba. Verabo salaba koria mando. Jala la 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 la. Verabo bosa. Rimando robosa. Raba baba baba. Shala baba baba baba. Rebo koria mando. Rebo bosaka. Shala baba baba baba. Robo bosaka. Rebo shalaboko. Hey! Hey! Rama mama mama zolobosha.
Amen. Hallelujah. Naomba kila mmoja inuke tuweze kumtamkia baraka. Mungu wa mbinguni awabariki wote mlioweza kuhudhuria mkutano wa leo. Na unajua siku ya kwanza inakuwa na mambo mengi, tulianza kwa kuchelewa, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya msingi ambao tumeuweka, na naamini ya kwamba Bwana anatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Watu wanafunguliwa katika jina la Yesu. Watu wanaponywa katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wanainuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Wachawi wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wachawi wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Kwa jina Amen.
la Yesu.
Inua mikono yako juu.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza, na ninakuinua, na ninakusifu.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza, na ninakuinua, Na ninakusifu.
E Bwana Yesu, maadamu nimekanyaga viwanja vya mkutano, naomba usiniache kama nilivyo.
E Bwana Yesu, maadamu nimekanyaga viwanja vya mkutano, naomba usiniache Kama nilivyo.
E Yesu, gusa kazi zangu, gusa biashara zangu, gusa watoto wangu, gusa ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
E Yesu, gusa kazi zangu, gusa biashara zangu, gusa watoto wangu, gusa ndoa yangu, Jina la Yesu.
E Bwana Yesu, naomba uniinue napotembea, nitembee na baraka zako, nitembee na ukuu wako, nitembee na uwezo wako.
E Bwana Yesu, naomba uniinue napotembea, nitembee na baraka zako, nitembee na ukuu wako, nitembee na uwezo E Bwana Yesu, nalitia jina lako, nalitia jina lako lipitalo majina yote, naomba ukanitoe hatua moja na kwenda hatua nyingine, Kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, nalitia jina lako, nalitia jina lako lipitalo majina yote, naomba ukanitoe hatua moja na kwenda hatua nyingine, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia sasa nakataa roho ya visasi, roho ya malipizi, roho ya mashambulizi, sikae mbali nami, sikae mbali nami, ninasimama pamoja na familia yangu na watoto wangu, ninaingia kwenye ngome ya jina la Yesu.
E Bwana Yesu, kuanzia sasa nakataa roho ya visasi, roho ya malipizi, roho ya mashambulizi, sikae mbali nami, sikae mbali nami, ninasimama pamoja familia yangu watoto wangu, ninaingia kwenye ngome Jina la Yesu.
Jina la Yesu ni ngome imara, na mwenye haki ulikimbilia akawa salama.
Jina la Yesu ngome imara, mwenye haki kimbilia akawa salama.
E Bwana Yesu, naomba niwe salama katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, naomba niwe salama Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi kabla sijaweza kuhitimisha, tuna watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Dino, uweze kusalimia makutano. Wakati huo pia karibu mtumishi wa Mungu Fabiani, na wewe usimame hapa na utasalimia makutano. Lakini pia kama kuna mchungaji yuko hapo anaweza kasogea hapa asalimie makutano. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kupata nafasi kuwepo katika mkutano huu. Mungu awabariki sana kwa kazi mlioifanya. Hebu mshangilie Kristo kwa ajili ya mambo yote.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Naamini tutakuwa pamoja katika mkutano mzima. Sina mengi, nawatakia mkutano mwema. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana mkutano.
Amen.
Karibuni sana mahali hapa. Mungu yupo mahali hapa. Naamini kila ugonjwa utakwisha mahali hapa. Ni wakati wa kukimbilia sasa mahali kama hii. Basi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Fabian Mapunda kutoka kanisa la Warehouse Christian Center, gala la chakula cha uzima. Tupo pamoja, tunajenga mwili wa Kristo mahali hapa. Tunahakikisha watu wote waweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahakikisha kazi ya Mungu Vikindu inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mubarikiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kibali alichotupatia siku ya leo. Hii madhabahu ina nguvu isiyo ya kawaida.
Amen. Amen.
Ina nguvu ya viwango tena vya kimataifa.
Amen.
Na ninamshukuru Mungu kabla haijatokea kuwa mchungaji, unabii ulitoka kwenye hii madhabahu. Na Mungu wa mbingu ametimiza. Mimi ni mchungaji, nipo na mchungaji Fabiani, tunaendelea kutumika madafu hapo. Lengo tunataka tufikishe watu mbinguni, sio tuingie kanisani kutimiza wajibu, hiyo haipo. Tunataka tufike wapi?
Mbinguni.
Kuna namna naona ambayo Mungu atatenda isivyo ya kawaida. Haijalishi kuna kiwete, kuna kipofu yupo nyumbani, kwa jina la Yesu Kristo mlete hapa na atafunguliwa.
Amen.
Mungu awabariki sana, tutakuwepo pamoja. Asanteni sana.
Amen. Amen.
Basi tunaye mchungaji wetu hapa wa PSM la Urejesho Vikindu, naye naomba atusalimie. Wakati huo mwenyekiti mwandaaji wa makongamano ya kuletwa Yesu naye asogee hapa, atajitambulisha na atatuahirisha ibada hii. Lakini pia yupo mama askofu mahali hapa na mama mchungaji, naomba wasogee hapa mbele ili nao muweze kuwafahamu haraka sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako ndo tunaanza sasa.
Amen. Amen.
Ndo moto umewaka sasa. Usikose kesho mpaka Jumapili. Haleluya. Yaani ndo tumefungua loki sasa. Mambo yanakuja mazuri. Kwa jina naitwa Pastor Donald Chaba, mchungaji wa kanisa la Hema la Urejesho. Niko na baba yangu Bishop hapa, tunamtumikia Mungu aliye hai. Karibuni sana, karibuni sana kwenye mkutano huu. Mambo makubwa yatatokea hapa usiyoweza kuyajua, usiyoweza kuyafahamu. Njoo kwenye mkutano huu na Mungu atakuonekania. Amina. Niko na mke wangu hapa, anawapenda sana. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen. Amen.
Vikindu yote,
Yesu.
Vikindu yote.
Kwa Yesu.
Mungu awabariki. Naitwa Mama Bishop Joel Winston Kibuti. Mume wangu ni huyo hapa.
Haleluya. Jamani, hii ndio pisi yangu kali. Haleluya. Haleluya. Basi kesho usipange kufika. Mtumishi wa Mungu Anko Mchina kesho ataonyesha mambo makubwa makubwa zaidi ya leo. Maana muda ulikuwa umeenda sana, inatakiwa tufunge saa 12, sasa muda ulikuwa umeenda sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, jitambulishe na tuahirishe ibada.
Haleluya. Mwambie jirani yako ndio tunaanza.
Ndio tunaanza.
Mwambie ndio tunaanza. Yaani kesho ni moto. Mnaposikia sauti hii usije kwenye viwanja vya makongamano ukamwacha jirani yako. Hakikisha kesho unashika mtu mmoja unamleta kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kesho ni yani kesho ndio usiseme. Mapema kabisa, waimbaji ni wengi mno. Tutakuwa na waimbaji wakubwa kabisa watakuwepo katika viwanja hivyo makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako ndio tunaanza.
Ndio tunaanza.
Yaani leo ni mwanzo tu. Kesho shika mtu mmoja mkono, mlete kwa Yesu. Haleluya. Naitwa Batrida Maundi. Haleluya. Maundi anawasalimia sana. Haleluya. Haleluya. Basi twende tukairishe kwa ajili ya kesho. Atufunge kwa ajili ya
Kesho.
Baba, katika jina lako Yesu takatifu, tunalibariki jina lako jioni njema leo. Sante kwa uweza wako, sante kwa sifa, sante kwa mhubiri wetu, mtumishi wako umemtumia sawa sawa na mapenzi yako. Tumeona nguvu yako katika viwanja vya makongamano, tumeona ukiokoa, tumeona ukiponya, tumeona ukifungua, lakini zaidi ya yote tumeona watu ukiwaleta kwa Yesu. Baba, tunalibariki jina lako. Tumeanza namna hii Mungu, asante Roho Mtakatifu. Tunauheshimu uwepo wako mahali hapa Mungu. Tunakabidhi madhabahu hii mikononi mwako. Kesho Bwana tukaanze na wewe mapema kabisa, e Mfalme. Nenda na mmoja mmoja nyumbani. Tunakataa nguvu za ajali na kila mitego ya adui katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu endelee kunena mema mahali hapa, na mmoja mmoja akapokee baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya.